Ni nani? Eh?
Wewe unataka nini?
Nataka uondoke, umwachie asiteseke. Kwa nini unamtesa? Eh? Na kuchoma leo, nasema teketea, mwachie.
Siwezi kurudi nilikotoka. Siwezi kurudi nilikotoka. Siwezi kurudi nilikotoka.
Ulitoka wapi?
Siwezi kurudi nilikotoka.
Ulitoka wapi?
Siwezi kurudi nilikotoka. Siwezi kurudi nilikotoka.
Eh? Ulitoka wapi?
Ukambani.
Ukambani.
Ukambani, Ukambani.
Eh, nani alikutuma?
Ukambani, Ukambani. Ukambani, Ukambani.
Nani alikutuma?
Ukambani, Ukambani. Wafanyakazi wake, wafanyakazi wake,
Oh.
wafanyakazi wake. Siwezi kurudi.
Na ile ndoto aliota ule mume wake wa zamani na ule mwanamke wanaenda kwenye kijumba ni nani ya? Eh?
Mke wake, mke wake, mke wake, mke wake, mke wake. Mke wake amemfunga, mke wake amemfunga, ndio maana akumbuke watoto wake.
Oh.
Mke wake amemfunga,
Amemfunga kwa waganga.
amemfunga, ndio.
Leo namfungua.
Mke wake na mama yake, mke wake na mama yake wamemfunga.
Leo nawafungua.
Hawawezi, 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 hawawezi.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Moto pite.
Roho inamuuma watoto wake, lakini anafungwa, anafungwa.
Moto pite. Leo anafunguliwa.
Akiongelea neno la mtoto anafunga zaidi.
Leo atakayemfunga anafungwa yeye kwa jina la Yesu. Nenda mpaka kwa waganga hao, kwenye hicho kijumba alichokiona, moto pite, moto pite. Huyo mganga aliyowafunga, waka moto. Yes, familia ifunguliwe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita nama sandra boko ropo moko poko sakati. Waachie, achia.
Achia kichwa changu, achia kichwa changu, achia kichwa changu, nasema achia kichwa changu.
Nasema we kwenye kichwa ulikuwa unafanya nini kwenye kichwa?
Nafanya sahau vitu, asifanye vitu, asahau vitu sana vyotaka kufanya asifanye.
Eh? Na hela zake huwa zinapoteaje? Eh?
Tunazichukua,
Mnachukua kwenye pochi
tunazichukua, tunazichukua kila sehemu, tunachukua kila sehemu, tunachukua kila sehemu, tunachukua kila sehemu.
kila sehemu. Eh.
Tumemfunga sasa, asitoe sadaka huko kwako.
Eh?
Tunamfunga, anataka kutoa sadaka, anasema toa, tunamfunga, anasema Mungu nisaidie, kesho nitoe, tunamfunga.
Kwani akitoa sadaka nini kinatokea? Eh?
Usiniulize nini, usiniulize, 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 usiniulize,
Nini kinatokea akitoa sadaka? Nasema sema.
usiniulize,
Eh?
usiniulize.
Akitoa sadaka nini kinatokea? Eh?
Tunamfikiria ugumu wa kutoa,
Mnamtia ugumu wa kutoa.
usitoe.
Eh.
Anataka mpe Mungu sadaka,
Leo na
anataka mpe Mungu sadaka. Sisi tunachukua pesa, tunashanga zinakwenda wapi? Zinakwenda wapi?
Leo nawatoa.
Hamtutoi, Tulishachukua, tunafanya biashara sisi.
Leo nawatoa.
Yeye anasema nimekosa nini? Nilikuwa nafanya biashara vizuri, sasa nimekosa nini? Anasema Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Yesu, damu ya Yesu nioshe, damu ya Yesu nioshe, damu ya Yesu nioshe.
Kumbe ni nyinyi mmeshikilia. Eh? Nachoma leo. Nachoma leo. Achilia biashara yake.
Hatutaki,
Achilia kichwa chake.
hatutaki.
Moto upite. Moto upite. Nachoma. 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 Ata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 . Waka moto.
Huwezi kunichoma,
Eh?
huwezi kunichoma mimi,
We ndio nani?
huwezi kunichoma.
We nani? Eh?
Subiani, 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 subiani.
Subiani. Subiani. Ulifikaje Marekani Subiani?
Nilikukamata huko siku nyingi huko Afrika.
Ulikuwa utokea Afrika. Subiani, teketea
Hapana,
na kuchoma.
sitaki aolewe.
Kazi yako ni nini?
Akipata wachumba na wafukuza, si mke wangu.
Aha. Kwa hiyo hutaki aolewe.
Ndio.
Aha. Na huyo mchumba aliyemuona kwenye ndoto?
Hata muona tunamziba macho, namziba macho asione, namziba macho asione.
Yes. Subiani, ondoka. Ondoka.
Hapana,
Ni wakati wake wa kuolewa sasa.
hapana,
Moto upite.
hapana,
Moto upite.
hapana.
Na kuchoma. Toka kwenye maisha yake.
Unanijua mimi?
Eh?
Mimi ni kisiki wa baharini, uniwezi, huwezi kuingia ndani ya maji, huwezi kuingia baharini wewe.
Moto upite. Moto upite. Moto upite. Epenika moko sekete toka kwa jina la Yesu. Yes. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Tana makopoko sokote. Yemendelebeseki. Unasema no?
Yes,
Why no? Hmm?
unapenda kuingilia vitu vya watu.
Nyinyi ndio mmeingilia vitu vya watu. Mimi nimekuja kuwatoa kwenye vitu vya watu. We nani?
Unajua hii safari niliyofunga kuja huku wewe, unajua safari niliyofunga kuletwa hapa
Ehe, ulifungaje hiyo safari? Na ulitoka wapi?
sio kwa kwenu.
Ehe. Ulikuja kwa ajili ya nini?
Sikuja mimi, mtu kanileta kutoka Dar es Salaam
Mhm.
ili tumharibu.
Ili mwalimu.
Yeah.
Ah, ulikuja kwa usafiri gani?
Si nimekuja na huyu mtu, huyu mwanamke kanileta.
Amekuleta.
Yeah.
Uliingiaje kwake?
Nakwambia mtu kamnileta,
Mm.
alafu kaniingiza kwa huyu kupitia chakula.
Ah, alitumiwa chakula.
Ndio alileta huyu mwanamke, alileta akapika, akaleta kwenye sikukuu.
Mm.
Na huyu anavyopenda chakula cha Kiafrika, si alikuwa anajua kabisa. Karoka anamwambia usile hiki chakula,
Mm.
lakini alikula, alikula
Okay. Sasa umesababisha nini kwenye maisha yake?
kwa sababu huyu alinituma, nataka tumfanye mpaka ashike chini kabisa
Ashuke chini.
Kabisa kabisa.
Wewe jina lako nani? Eh? Wewe jina lako nani?
Mimi nataka kujua jina langu.
Nataka nijue jina lako. Eh?
Mimi sijakosea, aliyenituma, aliyenileta kwa aliyenituma ndiye amekosea.
Wewe unakubali nini kutumwa tumwa tu?
Nimekosea nini?
Unaitwa nani? Eh? Jina lako?
Kwa nini?
Nasema sema jina.
Naitwa Zaituni.
Zaituni.
Eh.
Rudi kwa aliyekutuma.
Ah.
Rudi kwa aliyekutuma. Nawasha moto hapa. Teketea kwa jina la Yesu. Pepo Zaituni out. Sema
Huyu hatutaki afanye kazi.
Eh? Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Mnataka afe?
Huyo dada, tunataka arudi kijijini huyu.
Eh? Kijijini
Na kazini hawamtaki, amekosa kibali kabisa.
Eh? Kibali. Leo tulikuwa tunarudisha vibali. Leo
Hicho kibali asipewe kabisa huyu.
nasema mbingu zimeachia kibali. Mlichukuaje kibali chake?
Alikuwa amelala tukampaka roho ya mavi.
Eh?
Wafanyakazi wote wakamchukia.
Roho ya?
Ya imempaka mavi bana.
Kwa hiyo kila mtu anamchukia.
Ndio. Hawamtaki kabisa pale kazini.
Kwa hiyo ndio kibali kimeondoka namna hiyo. Eh? Na kwa nini anafanya hasara? Anapata hasara.
Anapata hasara kwa sababu sisi tushamkataza asifanye kazi, na huyu akishaanza kazi tu, yani mambo yake yananyooka. Kwa juzi ameingiza tu hela, ametumia gharama kuvunja mlango, kununua makufuli, kufanyaje, na bado kodi za nyumba sasa anatoa tena.
Anatoa fungu la 10. Eh? Hakuna. Na masata. Moto pite. Mliingiaje kwake? Mliingiaje kwake?
Tuliingia kwa njia hapo kwenye, tuliingia tukaanzia kwenye kidole cha mguu cha kwanza. Ndio hapo hapo tulipoanzia.
Nikamusa. Leo mnatoka. Leo mnatoka. Mnatoka. Amekuja kuripoti kituoni. Amekuja kuripoti kituoni. Kuna wezi. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Haya, mwachie. Mwachie.
Huyo ataenda kurudi tena kazini huyo. Ameshakata tamaa na kazi.
Uone hiyo damu ya Yesu. Ni nyinyi.
Ndio, ni
mmepanga nini saa hii?
Yaani hizo baraka hazita kazi wafikie. Watajivuna, watajidai na Mungu wao.
Kwa hiyo mnapambana kuharibu.
Hazita kazi wafikie. Yaani sijui tumetuma kila mahali, kila kona, tumetuma walinzi. Tumewadhibiti kila kona, tumetuma walinzi.
Na unaona mnaongeza wengine walinzi. Huyu akishindwa mnaleta mwingine.
Hakuna. Yaani tumemtuma mtu wetu mpaka chumbani, zile ambazo zilitarajiwa zishuke huko zote tunadhibiti kila kona, kila
mnachungulia mpaka chumbani, Na yule huyo mwanaume anayepigana naye ndani ya duka,
kila kona. Ndio. ndio. Si amewekewa walinzi. Si amewekewa walinzi hapo. Kwa hiyo sisi tukituma vitu vyetu vinafeli,
wao wanapigana na walinzi.
Ndio. Lakini wao wana nguvu kuliko sisi, wana nguvu kuliko sisi.
Na kwa nini huyu mlikuwa mnamzuia kuja hapa?
Sisi huyu unajua tu kwamba utatuona. Utatuona.
Kwa hiyo mliwekaje moyo mzito wa kuja huko?
Utatuona. Huyu shida yake kubwa ni hofu.
Hofu.
Hofu ya nini?
Tu, hofu tu.
Eh?
Si anakuogopa.
Ananiogopa.
Ana hofu. Lakini ni mtu ambaye ana uwezo ndani yake wa kufanya vitu vikubwa tu, vikubwa tu, vikubwa tu, vikubwa tu, vikubwa tu. Lakini tumepambana nao sana usiku, tumepambana nao kuwazuia wasije hapa, tumepambana nao kuwazuia wasije hapa usiku.
Ilikuwa waje usiku?
Tulipambana nao wasije hata leo, wasije. Tulikuwa tunapambana nao usiku sana, ndio maana umeona jinsi ambavyo tunapambana nao.
Mlijuaje kwamba watakuja?
Najua sisi unauliza tunajuaje? Wakati kwenye vikao sisi tupo, kwenye mawazo sisi tupo, kila mahali tupo. Wanapanga mikakati mibaya hawa, wanapanga mikakati mibaya kwetu. Wana mikakati mibaya hawa.
Mnawasikiaje?
Hey, mibaya mno. Hata yule kuna mtu ameandaliwa ili wapandishe viwango au wafanye wawe juu, lakini hata huyu mtu tunamfuatilia hata sasa.
Na ule mkopo ulipoteaje poteaje?
Tunamfuatilia hata huyo mtu aliyoandaliwa.
Eh?
Tumeingia, tumeenda mpaka kule. Sisi tumekwambia tunawadhibiti kila mahali. Yaani nia yetu hao waathirike, ili tuone kama huyu Mungu wao wanajivunia Mungu, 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 Mungu.
Ndio nia.
Eti mara anashuhudia, mara anaambia watu, mara anawaagizia watu waje hapa.
Haya.
Sasa tuone kama atafanyaje.
Leo napita kila mahali mlipoweka vitu vyenu ili kuharibu neema ya Mungu kwenye maisha yao.
Atuone. Tuone, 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 tuone.
Napita kila mahali, napita kila mahali, napita kila mahali.
Kwani wao wametoa nini? Wametoa nini cha ziada? Wanatoa nini cha ziada?
Eh? Nyinyi mmetoa nini?
Wanatoa nini cha ziada? Sisi mang'ombe tunachinja, yani tunaangusha mang'ombe hapo chini.
Yes. Sisi yuko mmoja tu alichinjwa Kalvari.
Eti nini sadaka, si vifungu vya 10 hivi hivi ndio vitutikisi sisi.
Kalvari.
Why?
Yeah.
Why? Why?
Mafungu na 10 ni shukurani tu kwa baba yetu.
Why? Why? Sisi tunachinja eti.
Nasema yuko aliyechinjwa, aliyechinjwa Kalvari, huyo ndio thamani yetu.
Tunachinja.
Yes, anapita, anapita sasa, anapita sasa. Kila mlipozuia, kila mlipoweka walinzi wenu, nguvu za Mungu zipite. Yes. Mtajua yuko aliyechinjwa Kalvari. Yes, yes, anapita, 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 anapita.
Huyu baba, huyu baba, huyu baba ni tajiri eti.
Naanza na hapo.
Hivi unajua ni tajiri. Huyu ni tajiri tangu akiwa kijana, lakini utajiri wake haufaidi yeye, wanafaidi wenzake. Hiyo nyota yako inang'aa sana, nyota yake inang'aa sana.
Marejesho, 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 marejesho.
Wanafaidi watu wengine kabisa, watu wengine tena wanafanya kuigombania.
Yes.
Ni tajiri mno, lakini utajiri wake wanafaidi watu wengine kabisa kabisa kabisa.
Ni wakati wake wa utajiri sasa, majira yaliyoamriwa yamefika.
Tumetoa sadaka, tumetoa sadaka juzi, tumechinja ng'ombe hawa watatu kwa taarifa yako, ng'ombe watatu.
Yes, nasema ramatonomokoposaka ni samani
Alafu hiyo nyama tunampa yeye, anagoma kupokea.
makaposaka
Tumempa nyama, amegoma kupokea.
mlimbaje usiku au mchana?
Tumempa hata sasa hivi tumempa, jana tumemsubiri pale tumpe nyama akakataa.
Ni samani
Si tulichinja ng'ombe watatu, si sikukuu yetu, sikukuu yetu. Alafu tukachinja ng'ombe watatu, alafu tukamsubiri jana tumpe nyama akakimbia. Leo tunampa ile nyama, sijui kaipeleka hatuoni akiichukua.
Ila alhaji na wewe jirani hapo sokoni vipi?
Sisi ndo tumechinja.
Leo napiga, leo napiga, leo napiga, leo nampiga na kufilisi wewe, maana ndio umetumika kwa karibu sana.
Sisi usinifilisi, usinifilisi.
Nguvu za Mungu zipite. Yes, yes, malaika filisi nimo sokota.
Huyu. Mimi naitwa Mama Laweti. Mama Lau, nimekamata uchumi wa watu wengi hapa sokoni.
Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita.
Huyu amenitajirisha sana. Huyu amenitajirisha sana huyu.
Leo watu wengi wanafunguliwa. Napiga huyo mchawi anayetesa soko zima, napiga huyo mchawi.
Tamwachaje? Tamwachaje sasa?
Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, upo kote ika.
Kwani anakaa hapo? Kwani anakaa hapo? Anazuia mambo mengi sana. Sasa hivi anafanya vitu vya ajabu sasa hivi. Kwani anakaa hapo? Tuna mipango mingine ya kumwangamiza.
Malaika mfuate, malaika mfuate, malaika mfuate, malaika mfuate, fuatilia malaika, Kila mtesi popote alipo, hata nangamoza kata, wapigwe, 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 wapigwe kila kona.
Sasa tunashindwa. Sasa tunashindwa. Na sisi pia.
Atatatata, wote wote, yeyote anayezuia neema wapigwe.
Na sisi huku nyumbani kwake huku.
Yes, wote malaika kila kona.
Huku tuko nyumbani kwake. Na sisi.
Atatatatatatata, piga piga piga.
Sisi. Aliingiaga hapo kwenye huu mtaa, alikuwa na kibaskeli, ghafla pikipiki, mara gari, tukashtuka, tukamblock asitoe tena hatua, aishie kwenye hiyo nyumba moja.
Ni zamani. Leo mnapigwa, leo mnapigwa, nasema leo mnapigwa.
Na sisi kumbe, na sisi
Piga, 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 piga kila aliyezuia neema yake, kila aliyezuia neema yake. Ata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 , napiga, napiga kila kona, kila kona, malaika piga patrol maeneo yote.
huku nako kwenye madhabahu yake ya zamani
Atatatatatatatata. Yes, madhabahu ya zamani, nini kimefanyika?
tulichukua 10,000 yake, alafu tukaipeleka tukaichoma.
Ni zamani.
Tulimdanganya kwamba hii tulitaka hela ya sadaka ya kununulia bati moja, akatoa 10,000. Alafu ile 10,000 tukachukua, kuna nabii wetu alitabiri, manabii wa uongo, yule mtumishi akamwamini. Basi tukachukua ile 10,000 tukaichukua tukaiteketeza tukaichoma. Kwa hiyo
Mlikuwa mnachoma nini?
sasa tumeichoma ile 10,000. Kwa hiyo vile tulivyochoma tukachoma mpaka na pesa zake.
Okay,
Oh, tumechoma, tulichoma kumbe na sisi, kumbe na sisi, kumbe na sisi.
leo nabadilisha na nyinyi mmo. Leo nabadilisha, nyinyi ndio mnachomwa. Mbona mkopo seketete?
Leo wametuona mpaka huko.
Mtajua, mtajua kila kona leo, kila kona leo inaitwa divine appointment.
Tunaachia, tunaachia, tunaachia.
Achia kila mahali.
Sisi tulitubu, tuliomba msamaha, lakini sisi tuliomba msamaha, tuliomba msamaha,
Leo mmepitiwa, moto pite.
tuliomba, tuliwaomba, tulipatana nao,
Marejesho ni siku ya marejesho. Zile roho pana makopoko nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Na wewe jirani kule unayepigana na walinzi, moto pita.
tulilaani, tulilaani, tulisimama kwenye madhabahu tukalaani, tukalaani kwamba hawa wasitoke tena wakafanikiwa.
Hey! Moto pita, moto pita.
Tulilaani, tulisema maneno ya laana, tulisema maneno ya laana.
Leo baraka zinapita, tunafuta kwa damu ya Yesu hayo maneno, maneno yote anafuta.
Tulimtumia huyo mama mchungaji wa hilo kanisa la zamani, akasema maneno ya laana.
Eh?
Sasa hayo ndio yanayotumiwa na mizimu, yanayotumiwa na wachawi, yanayowatesa.
Oh, maneno yaliyosemwa kanisani.
Ndo uhalali wanapata hapo, lakini hawa ni watumishi wa Mungu.
Yes, leo tunafuta. Damu ipite leo. Nasema damu ipite leo, kufuta kila uhalali, chochote uhalali, chochote uhalali, futika, futika, futika. Walihama kanisa, maneno mabaya yakasemwa.
Wenyewe kwa nini walitoroka hapa? Kwa nini walitoroka kwenye hiyo kanisa?
Leo mizimu inatumia yeme kipototo, haituhusu.
Kwa nini walitoroka?
Damu ipite, nasema damu ipite.
Walitoroka kwa nini walitoroka? Walitoroka, walitoroka.
Kila neno lisilo na maana, kila neno la laana lililotamkwa, futika. Nasema futika, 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 futika.
Ndio, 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 ndio. Kumbe wana uhalali, kumbe wana uhalali, wana uhalali, wana uhalali.
Yes, yes, yes. Maneno gani yalitamkwa? Maneno gani yalitamkwa?
Hao wametamkiwa kwamba wakienda popote madhabahu yoyote, kila ambacho wataombewa kisitokee kwenye maisha yao mpaka warudi pale, mpaka warudi pale.
Eh? Eh. Eh. Kwa nini kinatokea saizi hapa? Eh? Yes, madhabahu ya mbinguni
Wametuona, wametuona, wametuona jamani, wametuona, wametuona, wametuona.
makapoko ni zamanto chono moko. Kwa hiyo wachawi walishirikiana na maneno ya madhabahu.
Sasa nikwambie, yaani hapo ndo mmetumaliza kabisa. Maana hapa palikuwa hawajui, hapa palikuwa hapajulikani.
Yes.
Huo ndo mlango mkubwa unaotumika na wachawi na mizimu, ndo uhalali wao unapatikana hapo.
Oh, ni zamanto. Maneno ya madhabahuni.
Ndio, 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 ndo uhalali, ndo uhalali huu, uhalali wetu ni huu.
Oh, mokosete. Reprebete nikapokoteni. Yes. Leo nafuta
Si nimeshakwambia ukweli, uniache, uniache sasa, uniache sasa, uniache, unipe ruhusa, unipe ruhusa, usinichome wala usiniumize.
makapokota. Ni sakata nakaposa. Yes.
Mi niache hivyo vosi, nimekwambia ukweli.
Ondoa kila kitu. Yes. Huyo malaika ndio kazi yake.
Anafanya uchunguzi. Vikiisha unaruhusiwa kuondoka. Havijaisha umenaswa.
Narudisha. Naenda kurudisha, Naenda kurudisha.
Nini bado? Moko
Walikamata uchumi wao. Wakafunga. Wakisemezea kwamba wakienda mahali popote wasifanikiwe mpaka warudi hapo tu wafungue.
Ndio, rudisha.
Sasa sinarudisha sasa. Naomba mlete vitu vyao.
Hapa tuseme toka haraka haraka. Unarudisha kwanza ndio unatoka.
Haya, Ngoja niende
Urudishi, unabaki kwenye kikaango.
Ngoja niende nikachukue.
Yes.
Haya, rudisheni vitu vyao. Mpaka sasa bado wanawatamkiaga mabaya.
Mpaka sasa
Bado wanawatamkiaga mabaya, wanawaambiaga mabaya. Alafu sisi tunachukua, tunayataka yale maneno.
Moto pite. Moto pite. Moto pite.
Tunakuja haraka kuwashambulia kupitia yale maneno ya huyo mtumishi.
Okay.
Tunakuja kuwashambulia. Hata sasa tuliwashambulia kwa sababu ya maneno, wanawaombeaga mabaya, wanawaombeaga mabaya kila siku, wanawaombeaga mabaya. Sisi ndo tunachukua alafu tunakuja nayo tunawashambulia, tunapata uhalali. Si watumishi, si watumishi,
Watumishi wenzao wanawapiga.
Lakini sasa
Makaposata imegundulika, naputa huo uhalali kutoka kwa watumishi wenzao. Omokopokosa katika jina la Yesu. Maliza kazi.
Unajua tuna uchungu na hawa. Yaani hawa wamekuja kanisani kwetu hawana kitu kabisa, hawana hata kitu kimoja hawa. Sasa tukawaombea kwa mzigo. Mara wakabarikiwa kuliko sisi.
Aliyewajibu ni Mungu, ni nyinyi.
Hata kama ni Mungu sana wanatuzidi sisi. Kwa nini watuzidi sisi?
Kwa hiyo wivu kainuka.
Watoto wangu wasibarikiwe, wao ndio wabarikiwe.
Sasa ulikuwa unaombaje?
Sasa mimi sikujua kama ungebarikiwa kuliko sisi. Alafu wakatufanya mpaka tukawauzia na sehemu tukawapa. Sasa baadaye wakajenga nyumba haraka nzuri kuliko ya kwetu. Hiyo imekuwa mbaya kabisa, hiyo imekuwa mbaya. Mbaya. Tukakasirika, tulipokasirika tukaanza kuwasema sema, tulivyowasema sema wenyewe wakaondoka kwa hasira. Wale waliondoka kwa hasira. Walipoondoka kwa hasira, sisi ndio tukaanza kuomba
maombi mabaya. Haya sasa, leo mwisho neema zao zinarudi.
Lakini si walikuja tu wakaomba msamaha na sisi tukawasamehe.
Makaposa ilikuwa ni kwa nyinyi, lakini tuko rohoni saizi. Tunasafisha kambi, tunasafisha maisha.
Wenyewe
Usafi unaendelea.
Huyu mwanamke mjanja alikuja akasema nisamehe, alafu sisi ndio tumemkosea, yeye ndio akaja kuomba msamaha.
Majibu yake ndio leo sasa.
Yaani wamesababisha hata huduma imekufa.
Ana
Haiendelei tena.
Rama kapoko sakata.
Hata ipo tu, tupo tu. Ndio maana tunaongea ovyo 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 tu, tupo tu. Lakini leo mmejua
mwisho. Mwisho.
Sasa mimi ni mtumishi mwenzako, naomba tu usiniaibishe. Usiniaibishe.
Kivipi?
Yaani uombe tu lakini usiniaibishe.
Kivipi?
Yaani usiharibu kazi ninayoifanya.
Ili uendelee na ujinga.
Sisi si wa Mungu, sisi wa Mungu.
Ni zamanto.
Sisi
Odonomoko poko sakatanisa. Rama kaposo.
Tuache tuendelee.
Erepe mezita.
Usiharibu chochote cha kwetu. Tuache tuendelee tu.
Chochote giza iwe nuru.
Yes, sasa.
Nena. Kwa damu ya Yesu. Yes.
Ra, pa, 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 pa.
Haleluya, haleluya. Namna hiyo amenaswa, inaondoka hewani. Naamini umeshanasa vitu vyako vingi vya kukusaidia kwenye haya maisha tulionayo. Kila mtu Anapata cha kwake. Yes, Simon, umepata vya kwako Ehe.
Vingi sana. Yeah.
Na Jafari?
Sijui hata nisemeje. Ni vingi kuliko kawaida.
Jana amekuja baba mmoja jioni hapa. Ni wa kanisani hapa hapa. Ana miaka 30 hapa kanisani. Akasema yani kama ni 100%, 90% zote za Amenaswa zinanihusu.
Zinamhusu yeye.
Zinamhusu.
Yeah.
Akaja akasema kwa kweli umefungua mtoto wake mmoja yuko Dar es Salaam, akasema kafunguliwa kupitia Amenaswa. Haya, mwingine yuko wapi? Nikafurahi sana kupata shuhuda kama hizo kwamba kuna watu Mungu anawafungua kupitia haya mambo.
Haya mambo yanayotokea.
Na wengine ndugu zangu kabisa wananiambia hiki kitu mbona ni cha tofauti sana. Tunapata vitu mimi mwenyewe nashangaa. Yaani wakati mwingine wanashangaa
na wewe unashangaa.
Unaona? Kwa hiyo tunabaki kushangaa matendo makubwa ya Mungu.
Kabisa.
Unajua Mungu hajapenda kushuka mwenyewe aanze kuyaumbua mashetani, lakini ameamua kututumia sisi.
Kabisa.
Ya Petro anasema Mungu anavitumia vyombo vya udongo. Yaani ukikigonga tu kinapasuka, lakini ndani yetu anaamua kututumia sisi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo namna hiyo tumejifunza vitu vingi sana hapo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa matendo yako makuu ambayo unayafanya kupitia huduma hii tunayoifanya. Tumeuona uweza wako na nguvu zako zikitenda mambo ya ajabu. Hatuna cha kusema ila uendelee kutufunulia mapenzi yako tuyajue, tutembee katika njia zako. Amen.
Amen.
Basi ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea na masomo yetu hapa juu ya kukombolewa baada ya kuokoka. Watu wengi wameokoka lakini hawajapata ukombozi wa kweli.
Bado wanashikiliwa na nguvu za giza.
Na mwanzoni nilisema mtu anaelekea mbinguni lakini maisha yake anayoyaishi duniani ni jehanamu.
Ni jehanamu.
Yaani anaishi kwa kuteseka mno, wakati maisha ya kuokoka ni ya raha.
Kabisa kabisa.
Nikisema raha usifikiri raha kama wengine wanavyozifikiri. Anasema amani yangu nawapa, si ulimwengu kama ulimwengu utoavyo. Unaona? Amani ya Mungu ina uwezo ukawa nayo katikati ya tanuri la moto.
Amen.
Una uwezo ukawa nayo katikati ya misukosuko, mawimbi.
Katikati ya dhiki kubwa.
Yesu, watu mawimbi, boti linajaa maji.
Yeye amelala.
Msihofu. Mbona mnaona mashaka? Wewe. Wewe, unajua boti wewe?
Alafu maji yanaingia.
Maji yanaingia.
Yes. Mbona mnasumbua? Tunakufa. Nani kakwambia unakufa? Si nimwambia tuvuke mpaka ng'ambo. Tunakufa imetoka wapi? Si kitu kwako. Kumbe unapokuwa na imani na kumwamini Yesu una kitu cha tofauti sana.
Kabisa kabisa.
Sana.
Kabisa.
Wewe ni wa tofauti na watu wengine.
Wengine.
Kwa hiyo tujue kwamba tumeokoka kwa ajili ya kumwaibisha shetani. Sasa hapa amenasa ya kwanza ni huyu rafiki yangu mmoja, mama yuko kule Marekani.
Yeah.
Kwanza alianza kunipa story jinsi ambavyo vipindi anavifuatilia na vimembadilisha sana maisha yake.
Kabisa.
Anaona. Baada hapo akasema lakini kuna tatizo moja linanitokea. Nikiomba kifua kinabana na kitu shingoni kinanishika. Alafu pesa nikipata tu pesa kwenye pochi nashangaa imeisha, hata sijui imetoka tokaje. Sina mtoto wa kupita pita kwamba amedokoa au vipi. Sijui ni vitu vya namna gani hivi. Ya, nikasema basi hebu tuendelee. Uka ilikuwa kwenye saa 6 7 usiku. Unaona sauti yenyewe nimechoka. Wengine huwa nawaachaga naendelea na usingizi. Yaani unakuta usingizi umekuchukua mtu. Halo, halo. Tuifanye kazi maadamu tu hai.
Amina, amina.
Sasa wakati tunaendelea tumeanza kuomba, nikashangaa watu wanasema kichwa chetu, unapeleka wapi kichwa chetu? Unaona?
Yeah.
Anasema alikuwa mbunifu sana, anafanya biashara za kwenye mitandao. Alibuni mpaka jina lake, logo yake ya biashara.
Yeah.
Lakini baadaye ikazima ghafla. Na ile logo wakiitumia watu wengine wanafanya business za hatari.
Kabisa.
Mambo yake yamekwama kabisa. Akasema nini jambo hili? Sasa wakati tunaomba ndio naona hapa. Na pia kuna ndoto aliota ya mume wake wa zamani, waliachana. Walikuwa Kenya. Sasa anamuota amechakaa, alafu wanatembea wako na mwanamke fulani, wanaelekea kwenye kinyumba nyumba cha nyasi. Sema na hii ndoto ina maana gani mtumishi? Basi tulipoingia katika ule mchakato ndio tukagundua wafanyakazi waliokuwa amewaajiri ndio walisababisha yeye na mume wake waachane.
Achane.
Mama kaenda zake Marekani, baba amebaki huko. Lakini baba si angalau utakumbuka watoto wako Hata watoto wakumbuki.
Kabisa. Kumbuki.
Kumbe kuna mwanamke mwingine aliingilia pale kati, alienda kwa mganga wake. Kwa hiyo kuna wakati unakuta baba haeleweki eleweki nyumbani, ujue kuna kitu kinaendelea.
Kabisa.
Tena watu wanaofanya si mbaya.
Kama ule mtumishi ule aliyekuja jana hapa ambaye alikuja na watoto wake kabisa.
Yeah.
Lakini ni mama yani baba ndo anahangaika na watoto.
Jana tumekuta baba anakuja hapa na watoto, pakiza kwenye pikipiki anawaingiza. Watoto kawaida wakiingia mahali si furaha, wana amani. Naona vitoto vimenuna, vimetoa macho. Nikasema leo tumepokea watoto aina gani? Ukikagusa toka huko. Vikali. Umri wa wale ni kama miaka
11,
hawajafika. Hata wa kwangu ni wakubwa. Wangu wako kwenye 10.
Kuna ule mmoja kama miaka 7 hivi na mwingine.
7 na mwingine kama 5. Tudogo, tukali, tukorofi Baba anatuambia nilikuwa napita na pikipiki yangu nachangaa watoto wangu wanapita barabarani.
sana.
Wakati niliwafungia nyumbani. Mama yao alitoroka, sasa wamebaki na watoto. Basi kufika watoto wanamkimbilia, anasema wanamkimbia. Nani huyu? Akabidi aite watu, kamata vile vitoto kaweka kwenye pikipiki, kaja navyo kanisani. Amefika hapa vitoto havimuelewi baba wala havimtambui. Nani huyu? Simjui. Hebu fikiria. Yaani baba mpaka alikuwa anatoa machozi.
Kabisa.
Nini? Kumbe mama amechukuliwa, sijui yeye mwenyewe ni mchawi au kachukuliwa kichawi. Akaja ili baba ateseke, kawatupia uchawi watoto. Baba anahangaika na watoto. Kafika hapa tukaanza kumwombea baba kwanza. Hakuta vitoto aisee. Nikakemea kwa hasira. Neema
Ya hasira ya Roho Mtakatifu.
Nilishika kitoto kimoja.
Kabisa, niliona kabisa jinsi ulivyokuwa.
Achia wewe. Kabla katoto naona kananiangalia sasa macho ya kibinadamu. Namwambia, hujambo, kana sauti ya upole.
Ndio kwanza ndo wanaanza kumsalimia na baba.
Wanaenda kumkumbatia baba yao. Nikasema Mungu wangu.
Ndio amerudi sasa.
Ndio amerudi sasa. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto unakuta ni watukutu, wana kiburi.
Mama unalalamika kuhusu baba au nini.
Sasa vitu vya namna hii.
Mtumishi, unamkumbuka yule mtoto alikuwa anasoma shule ya Arusha School?
Yupi?
Kale katoto ambapo alikuwa kanaonekana kama kamechanganyikiwa hivi ka kike. Nadhani utakuwa umesahau, lakini alikuwa na matatizo kama haya unayasema. Mama alikuja akawaacha watoto, akamwacha na mume wake. Lakini alipokwenda kule akajaribu akatafuta namna ya kumtesa na kumfanya mume wake awe maskini.
Yaani unakuta mtu ametoka anataka wakose wote.
Kwa hiyo Wakose wote. Kwa hiyo akamharibu ule mtoto. Yule binti yake wa kwanza. Kwa hiyo mtoto akawa kila siku anakuwa kama vile ana mapepo, anaanguka darasani, haelewi kitu. Kwa hiyo kila siku baba yake ni asubuhi kwanza aje naye hapa kanisani.
Si yule mtoto alikuwa mnene hivi?
Yes, hapo, Sasa yani unachokisema ndio kitu kile kile.
Nimekumbuka. Kwa hiyo
Kwa mama baba anateseka.
Ni namna tu ya watu wa kujifunza kwamba wanavyoona baba amesahau watoto au mama anashughulika naye anasahau watoto, waangalie tu kwamba ndani yake kuna vitu kama hivi ambavyo wanahusika, roho ambazo zinahusika kwa ajili ya kusababisha hivyo vitu, kwa sababu huyu Ni mtu ambaye ameingilia katikati mahusiano yao, anamsababisha huyo baba asahau watoto, lakini baba ndani yake
Bado anapenda watoto.
anafanyiwa anapenda watoto.
Kwa hiyo hivi vitu ni vizuri kudili navyo Maana wengi wanahangaika vikao, wanaitisha madawati ya jinsia yapo, unahangaika lakini unakuta
katika ulimwengu wa roho.
Kumbe jibu ni jepesi tu, kuingia rohoni tu.
hakuna, ni kuingia rohoni. Unaona? Kwa hiyo tukakutana na wengi huko Ukambani pale, watu walienda huko, unaona. Haya.
Ni sehemu ambayo anasema wanachukua pesa kila sehemu ili asitoe tu sadaka. Hapo sasa mtumishi usaidie wale watu ambao wanaona kutoa sadaka inakuwa ngumu kwao, inakuwaje?
Kwanza wanakupa moyo mgumu wa kutoa. Wanajua wanachokifanya. Alafu nyingine live jana mama mmoja alikuja. Alikuja sasa, mtumishi, nilikuwa na hela ya kikundi, nimeshangaa imepigwa. Nimekuja ya jumuiya ninatunza, imeliwa. Sasa mpaka naogopa, nasema ni nini kinaendelea ndani ya nyumba yangu? Ni nini mtumishi, naomba nisaidie. Unaona? Hata nzuri walikuwa na binti yake mmoja. Sasa wakati namwombea binti yake ndio yakaanza kusema, anasema huyu mama ana kiburi sana. Kwa hiyo tumeamua kumshughulikia. Bahati mbaya mama alikuwa hajaokoka. Nikamwambia mama, unasikia? Sasa mama akawa anajisikilizia binti anavyo
Anavyo flow.
ai ai. Hakuna. Yaani mama mpaka amekasirika, anatamani akayashike lakini hayana damu. Nikamwambia mama, dawa hapa ni kuokoka. Basi akaokoka. Anatoka sasa, hawatarudi tena. Nikamwambia yani ndio imetoka. Sasa hivi wewe ni mtu mwingine.
Kabisa.
Walikuwa wanakuonea kwa sababu ulikuwa huna Yesu. Na mwingine sasa anaye Yesu lakini
Anahitaji kukombolewa sasa.
kukombolewa.
Yeah.
Na tunapofanya ukombozi kuna vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ndio.
Kama huyu sasa ameokoka sawa, lakini anazuiwa kutoa sadaka. Yaani anazuiwa kwa sababu wanajua ni fursa kwao.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona hali za namna hiyo, wengine unakuta yani wengi unakuta mtumishi hata kufika kwako na sadaka ni kama yani ni vita, ilikuwa vita. Kwa hiyo tujue sadaka ni silaha katika ulimwengu wa roho.
Silaha.
Kwa hiyo usifikiri itakwenda kirahisi rahisi. Kwa hiyo unapofika mahali Mungu anakuongoza kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, fanye kwa moyo.
Lakini mtumishi, nafikiri ingekuwa busara kama tungeweza kuwashauri wasikilizaji kwamba mambo mengi yanayotokea katika maisha yanafanana na haya. Kwa hiyo inapowatokea wajaribu kuangalia, kuchukua hatua katika scenario nyingine.
Kuchukua hatua.
Kwa mfano kama kuwahi hapa madhabahuni na kuanza kufanya check up ni kitu muhimu sana, kwa sababu unakuta haya mambo yote yanawakuta kila mtu. Acha tunachokizungumza, kila mtu kimemgusa. Kuna mahali fulani anaguswa, kuna mahali fulani anaguswa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la busara sana kuchukua hatua mapema. Unapoona indicators kama hizo, indications zinazitokeza vitu kama hivyo, mapema uwahi kwa ajili ya kufanya check up.
Ndio maana neno linasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru.
Yeah. Itaweka huru.
Hapa sisi tunausema ukweli uliomo katika ulimwengu wa roho.
Kabisa. Ndio.
Fact inasema pesa imepotea, chapa watoto, yeyote aliyepita. Hii hata CCTV kamera hainasi. Hainasi. Utashangaa tu haipo.
Haipo.
Unaona?
Ndio mtu.
Lakini sasa kitu kinachohitajika sasa katika maisha tulionayo ni kuhakikisha tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Watu wanampokea Yesu, wanafuata vile ambavyo Yesu anataka.
Sawa kabisa.
Unaona?
Kuna mahali pia mtumishi huyo huyo kuhusu chakula, kuna mtu alienda alimleta pepo kupitia chakula.
Yeah.
Sasa tena lazima kabisa alikatazwa kula lakini akala.
Yani nilipokuwa Marekani, ukipata chakula kimetoka huku kiende.
Oh.
Sasa huyu yuko Marekani, akaagiza mtu toka Dar, jamani napenda labda majimbi au vitu gani, niletee.
Makande.
Sasa vilitumwa kutoka huko kuja, kumbe ni mtambo. Najifanya huko Marekani, Tutakuona, tutaona.
Kapitishwa kwenye chakula.
Tena anasema alisikia ndani roho ikimwambia usile.
Usile, ndio hivyo sasa.
Yupo dada yangu mmoja yuko Ujerumani. Alipata na yeye sauti hivi. Yaani ameletewa ndio amefurahia vitu ametumiwa huko. Akasikia mwaga. Yaani kamuuma sana. Lakini akasema nitii sauti, akamwaga. Sasa siku namuombea yakalipuka, kwa nini umemwaga? Tulitaka tukumalize. Kwa hiyo hivi vyakula.
Lakini pia mtumishi, watu kujifunza namna ya kusikia sauti ya Mungu. Maana kuna wengi sana kwenye machakula, kwenye mavazi, sehemu wanazokwenda labda anasafiri, anaisikia kabisa lakini haelewi.
Anakaidi.
Haelewi ile sauti.
Sauti ya Mungu huwa inasikika sana.
Namna ya kuitambua.
Lakini watu wengi ni ile hisia zako, yani mwili ukikutawala. Ni mwanzo nilisema kuusurubisha mwili. Mwili ukikutawala ni rahisi kukuendesha. Lakini kama roho wa Mungu amekutawala, sauti signal kidogo tu Inatosha.
inatosha. Yeah.
Unaona? Ndio vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mambo mengi adui hawezi kuingia kwako kwa sababu tu unaisikia sauti ya Mungu.
Kabisa kabisa.
Unaona? Kwa hiyo kumbe kuna yule pepo anaitwa nani?
Zaituni.
Kwa hiyo sio ukisikia jina Zaituni fikiri ni pepo. Okay, huyu mwingine aliniambia akiwa yani anaota yule mfanyabiashara mwenzake jirani ameingia kwenye chumba akakutana na watu. Yani yeye anaona kama movie. Anamuona mtu ameingia kwenye duka lake. Alafu kwenye duka lake wanakungutana kule watu wawili. Sasa naangalia yule mwanaume wanapigana na yule nani jirani yangu wa biashara ni nani? Ikabidi Cha biashara.
Na yuko ndani ya chumba chake cha biashara.
Na huyo jirani yake yani atakipita, yani anamnunia tu bila sababu. Tulipoibua akasema ni walinzi wako kwenye lile duka lake wanapigana na huyu mama ni mchawi. Kwa hiyo akija kuchawi anakutana na ulinzi.
Anakutana na ulinzi.
Hebu tuwe tunaachia ulinzi wa rohoni kwenye maduka yetu, kwenye nyumba zetu.
kabisa Alafu yeye amekaa pembeni anaangalia kama
Anaangalia movie inavyoendelea.
Kumbe watu wanampigania.
Kumbe wanampigania.
Wanampigania.
Alafu unajua wale wanaongezewa nguvu kutokana na maombi yako.
Yes.
Unapokuwa katika hali ya maombi, basi wanakuwa na nguvu zaidi.
Malaika wanakuwa na nguvu zaidi.
Unaona? Anasema kuna kitu kingine hapo.
Kuna ile ambao wamesema
Sasa ilikuwa aje, kuna mambo alionyeshwa wakawa nakosa tafsiri. Sasa wakatamani waje mara kwa mara, huwa wanakuja mtu na mume wake, lakini sasa hii imekuwa ngumu sana. Yaani anasema kile nikijaribu kuja kwanza, alikuwa anakuja lunch hour, lakini kajishtukia kwamba kumbe ni saa 6.
Anazuiwa.
Sasa kumbe ibada haijaanza. Hebu nipande hapa juu mara moja. Kupanda ndio anasema kwanza amefikaje hapa? Tulimdhibiti usiku kucha kwamba asifike. Na mimi nikamuuliza, yani na mimi najishangaa ni nini kimenifanya niingie.
Kwa hiyo msikilizaji ambaye anasikiliza alafu anapata ugumu wa kuja hapa Kaloleni ajiulize sana.
Ni vizuri kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukuzuia.
Kabisa.
Unasikia na unaona kweli inakuhusu, lakini kulishughulikia
inakuwa shida.
Nasema kwenye mawazo tupo kila mahali, yani unachofikiri. Na anasema wana mipango mibaya kweli kwa ajili yetu.
Yeah.
Mtumishi hapo na mimi nikawa nina swali. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maombi, akishakuwa kwenye maombi anakuwa kwenye ile attitude ya maombi, anaomba lakini akitoka getini anaendelea na mambo yake. Lakini haya mapepo yamesema kwamba tupo kila mahali. Mtu aweje wa maombi kila mahali anapokuwa? Sababu wengine wakishaingia tu kwenye ibada, kama ni kwenye fire hivyo, wakishafika au amekuja hapa ameomba, akirudi hapo nje anakuwa wa kawaida.
Kinachomvuta ya pepo ni mawazo yake.
Pepo. Ndio.
Ukiyakubali tu tayari ndio control hapo kichwani. Ndio maana anasema tafakarini neno usiku na mchana, ndipo mtakapofanikiwa na kustawi.
Na mchana.
Neno linaloendelea kwenye fahamu zako ndio linamvuta Mungu au kuvuta pepo.
Pepo, yeah.
Kwa hiyo unao uwezo wa kumruhusu Mungu atawale Au pepo atawale.
au pepo atawale.
Kwa kuseti fikra zako.
Inategemea, anasema tukiangusha kila fikra ipate kumtii nani?
Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo ni simple. Na unakuta kuna mawazo mengine mpaka nguvu zinaanza kukuishia. Yaani unakosa hata focus ya mbele. Ndio unakuta mtu mwingine anasema basi heri nijiue. Ni kwamba umetafakari sana pointi ya shetani mpaka unageuka kuwa shetani mwenyewe. Kwa hiyo tafakari vitu vya kimungu na utashangaa mambo ya kiungu yanaongezeka ndani yako.
Na kuwashinda hao ambao wanasema wako kila mahali.
Yeah. Unaona hapo wamesema wao wanajisifu wamechinja ng'ombe.
Ng'ombe watatu. Yeah.
Kuna sikukuu za kuchinja ng'ombe.
Kwa mfano hizo sikukuu za kuchinja hizo.
Nifuateni
Unajua kusema kweli zina mambo mazito. Nimekuja kugundua kwamba kile kitu kinachofanyika kule kwa haya ambayo unayasikia sasa kupitia kwa huyu kwa huyu muumini ambaye ulikuwa unawasiliana naye na ambaye baada ya kuombewa akanaswa na akatoa hizi siri zote. Inakwambia kwamba hizi sikukuu za kuchinja chinja hizi au wanaochinjwa au ng'ombe wanaochinjwa, hizo sadaka zinazotolewa zina maana kubwa sana, kwamba wao katika ufalme wa giza unapofanya zile kafara za kuchinja wana maana yao kubwa sana. Na zile nyama wanapozigawa, wale wanaopokea zile nyama wanabidi wajitafakari mara mbili. Lakini kwa sababu ya kilo 5 ya nyama
katuletea kilo 5 hapo mwezi mzima mjala nyama.
Kwa hiyo kuna sikukuu hizi ambazo wanachinja. Mtu unaaminishwa kitu kingine. Kwa mfano tulipokuwa huko walikuwa wanakuambia kwamba unapomchinja kwa mfano mbuzi unapata thawabu za Mungu, unapata thawabu za Mungu au baraka za Mungu au neema za Mungu kwa idadi ya manyoya yao. Kwa unapomchinja mbuzi, angalia hesabu manyoya ya mbuzi, unaweza kuhesabu manyoya ya mbuzi. Ndio unaaminishwa kwamba thawabu unazozipata au neema unayoipata kutoka kwa Mungu kwa kumchinja yule mnyama ni kiwango chake ni cha idadi ya manyoya aliyonayo. Sasa mtu, kwa hiyo watu wanashindana kuchinja, kumbe wanachinja kwa maana nyingine.
Ni hivi.
Yeah.
Kwa Mungu wao ni
sahihi.
Sahihi.
Lakini wewe unayekurupuka kula nyama za miungu ya watu wengine, yatakayokupata ni vile vya kwako vyote vitawaendea wale waliokupa nyama.
Shida So wamesema kwamba ni tajiri, ni tajiri mno, lakini wanafaidi wengine. Inawezekana mwanzo kabisa tayari alishazipokea vitu kama hivyo. Ndio maana unaona kuna watu ambao wanafaidi maisha.
Yeah. Unaona hapo walikuwa wanamfuatilia ale nyama zao.
Walikuwa wanamshawishi ili wazidi kuchota utajiri wake.
Yeah.
Yeah. Kwa unawezekana ukajikuta unatumiwa kwa kupitia zile sadaka unazozipokea ambazo huzijui, unajikuta unatumiwa wewe kwa manufaa ya wengine.
Kuna watu ni matajiri lakini utajiri wao Unatumiwa na wengine.
unatumiwa na wengine. Ndio maana yake.
Lakini Mungu ni mwaminifu, anatupa kujua. Unaona. Au wengine
kuna huyu mmoja tu mtumishi ungemzungumzia hasa pale chini kabisa alipokuwa anamaliza kuhusu madhabahu ya zamani.
Yeah. Kwanza walikuwepo mtaani, wanasema na sisi inatuhusu. Maana sisi alikuja nyumbani mtaani hana kitu. Ghafla kanunua pikipiki. Tujakaa sawa gari na nyumba.
Haiwezekani.
Yaani kuna mitaa ambayo ukianza kikuchanganyia utashangaa. Wengine za tulipoingia tu kwenye ile nyumba tayari matatizo yakaanza. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya hakikisha kiwango chako kinakuwa kikubwa zaidi cha kuwa karibu na Mungu.
Kabisa,
sasa hii madhabahu ya zamani ambayo sasa ndio kwenye somo letu la leo.
Yes.
Madhabahu ya zamani alikuwa anasali mahali pale. Sasa aliingia kweli hana chochote. Na watu wakakomaa kuomba. Si unamwombea mtu wewe unashangaa umepiga mark time pale pale, wenzako wana pete. Usifikiri hizi shuhuda zinamfurahishaga kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimenunua gari, yani ulipoomba tu afu na cheki mimi TZ11. Alafu mimi TZ11. Alafu hao wengine wana nani? Inakuwaje? Inakuwaje? Kwa nini iwe namna hii? Sasa wakaanza kuona wivu.
Yes.
Usifikiri kila mafanikio yako watu wanafurahia. Hapana. Kuna wengine wanakasirika, roho ya wivu. Sasa mimi napenda kuwashauri wewe unayeombea watu, unakuta watu wanafanikiwa, isikusumbue.
Kabisa kabisa.
Ujue ndani yako kuna kitu kikubwa zaidi.
Yeah.
Mungu anaweza akafanya.
Sawa.
Tena iwe sababu mojawapo ya kuonyesha kwamba kumshukuru Mungu wako kwamba asante Mungu kwa kuwa ona hata hiki kimefanyika, naamini hata kwangu litafanyika.
Kabisa, Ikutie moyo.
Ikutie moyo.
Yaani inawezekana kabisa kwa sababu ya kuumia wale watu unaowaombea wanafunguka, ndiko kuna kukufunga wewe usitoke, kwa sababu ni mtu
Yaani unajitengenezea kifungo wewe mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo
Kwa kutokufurahia mafanikio ya wale uliowaombea.
wengine,
kama vile ni wewe umefanya.
Yeah.
Sasa hawa wakakasirika.
Kuna mahali Yesu umemwambia kwani ni wewe unafanya au ni Mungu? Akasema hata kama mmoja.
Basi kinachotokea ni kwamba unapofurahia mafanikio ya wengine na wewe ya kwako yanakuja. Sasa wakakasirika.
Kabisa.
Vikaanza vimaneno ya neno, anajifanya na hivi na hivi. Sasa ile kero ya maneno akahama, hapo ndipo alipo.
Akahama madhabahu.
Walianza maombi yale. Si unaelewa yale maombi ya kuchinja watu yale?
Hapo.
Tuone utarudi hapa kwa magoti.
Kwa magoti.
Wewe nani? Mwache mtu aondoke. Umtamkie tu baraka. Omba rehema kwa ajili yake kama amekosea.
Kabisa.
Na madhabahu nyingi wanasema madhabahu itakupiga. Utarudi hapa, hayo malaana laana ujue moja kwa moja huyo mtumishi oji yake ni kuzimu.
Kabisa.
Maana Yesu hana roho ya namna hiyo.
Kabisa kabisa.
Aliwaambia hata wanafunzi wake, hamjui ni roho gani mlio nayo.
Kabisa.
Mambo ya kulaani, kutoa malaana, sio kazi. Sasa hawa walilaaniwa.
Na kutamka matamshi mazito, maneno.
Kilichoonekana ni kwamba kuna kipindi walirudi kupatana.
Yeah.
Za jamani, yamekwisha, jamani na sisi tupo, wakakaa vizuri wakafurahi.
Tumerudi.
Lakini sasa ile misamaha mnayoomba kibinadamu, sikia matokeo yake. Kumbe mlipokuwa mnatukanana, mnarushiana maneno makali makali
Tayari
Yeah.
unaruhusu kitu
kwenye ulimwengu wa roho. Hapa tumesikia wachawi, mizimu ilikuwa imetulia, inadaka kila neno.
inapata nguvu.
Inadaka kila neno, yeah.
Na tuone kama mtafanikiwa.
Amechukua.
Imedaka.
Sijui nini na nini, watoto wenu sasa.
Na tuone kama utaolewa.
Unaona, utarudi hapa kwa magoti, hutafanikiwa chochote utakachokifanya.
Utaolewa. Kwa magoti.
Yale maneno yana nguvu katika ulimwengu wa roho.
Wanadaka.
Na wewe ni sawa sawa ndani ya nyumba, mwanaume au mwanamke, hata ukasirike kiasi gani, watch, angalia sana maneno unayotamka.
Kabisa kabisa.
Wengi wametamka, wewe nakwambia nakuacha mimi. Roho ya kuachana imeanza.
Sijui nilikupata wapi.
Ninakaa hapa tu kwa sababu ya watoto. We, angalia unachokitamka. Kitakutokea. Kuna pepo liko nyuma lilikuwa linasubiri hiyo point.
Nasubiri hiyo kauli.
Yaani linaanza kupiga makofi hapa, asante, umenisaidia.
Asante, karibu, umenikaribisha.
Ghafla unashangaa mwanaume amebadilika, mwanamke sijui yukoje, hapakaliki nyumbani. Ni nini? Kwa kinywa chako umewaleta.
Au mama anasema mi ndo mama hapa nyumbani, yani upo tu lakini mi ni kama singomaza, yani nipo tu hivyo.
Nipo.
Yaani
Yani uwe makini sana mambo ya kujitamkia.
kumbe una
Kabisa kabisa.
Na yani, hata ukiwa na furaha sana. Sasa jamani, mnanichekesha mpaka karibu nife. Ndugu, utapata pressure huku ukicheka. Yani kuna vimaneno sisi tunaviona ni vya kawaida.
Vya kawaida.
Mapepo yanasubiri fursa.
Fursa yani.
Ndio maana Ayubu akasema, Mungu, weka bodyguard kwenye mdomo wangu, yasitoke maneno ambayo adui atayafurahia. Unaona?
Yaani hayo maneno wazungu wanaita stepping stone.
Yeah.
Yaani njia ya kuvuka kuingia. Yes, ili kuingia.
Ili kuingia. Na kama tulivyosema, pepo huwa anasubiri penye udhaifu.
Penye udhaifu.
Sasa ule udhaifu ni pamoja na maneno tunayoyatamka.
Maneno. Yaani hilo neno lako ndio stepping stone. Yaani unataka kuvuka hapa. Nataka lazima nikanyage mahali fulani ili niweze kuvuka. Kwa hiyo ile jiwe la kwanza nalo likanyaga ndio la kufanya aweze kuvuka.
Aende.
Afike kwenye haingii hivi hivi.
Haingii hivi hivi. Ni mpaka umemtengenezea mazingira.
Kabisa kabisa.
Na nashukuru kipindi chote hiki tumekuwa Tengeneza namna gani? Sasa hebu tuangalie madhabahuni, tuangalie tunatamkia nini watu.
Amina, amina.
Uwe makini sana unachokitamka kwa ajili ya mtu hata kama amekuudhi sana.
kabisa,
Ndani ya nyumba mtoto ameudhi, amefanya kituko, na wanachokifanya huwa wanamchomekea mtoto ghafla themosi pwa. Hey. Nyinyi mnanifanya kuwa maskini. Roho ya umaskini hiyo. Sema umetukaribisha. Jamani, mtaniua kwa pressure. Pressure hiyo imeingia.
Pressure hiyo
Sema lingine. Kwa hiyo unajikuta
mtanifanya nipate na stroke hiyo.
hiyo.
Haya matoto sijui yananiletea hasara huku ndani.
Hizo roho za hasara zimekuja.
Unakuta zaingia.
Kwa hiyo kuna maneno unayatamka, wewe unaona ni kwani nilimaanisha, ulimaanisha, wenzako wamemaanisha.
Yani.
Sasa ndio maana kipengele cha mwisho leo kinasema maneno yasiyo maana, jinsi yanavyoruhusu pepo kuingia. Uwe makini sana sana. Kwenye familia bora tunajifunza jinsi ya kusikiliza. Uwe mwepesi wa kusikiliza, si mwepesi wa kusema.
Kwa kusema ya.
Unaona?
Ndio.
Kuna maneno unaweza ukayalopoka, wewe ukasema ni utani tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho linakuja.
Yamebeba mzigo, yamebeba kitu kikubwa sana.
Walikuwa wanakusubiri sana kwamba afadhali umeturuhusu.
Yeah.
Unaona? No? Na ndio maana nataka kusema nimechoka. Yaani kuna wengine kila dakika nimechoka. Hiki nimechoka.
Nimechoka.
Biblia inasemaje? Aliyechoka aseme nina nguvu. Unaona?
The vice versa.
Sasa usipende kutamka hilo nimechoka, nimechoka, nimechoka. Roho ya kuchoka itakuja. Na utajisikia kuchoka hata kwa visivyotakiwa kuchoka. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi sana maneno yetu.
Lakini isisitiza sana hata kwenye madhabahu watumishi, wachungaji wanavyozungumza kwa waumini wao maneno mazito kwamba utakuja kwa magoti na vitu kama hivyo. Yana uzito mkubwa sana.
Na wengi wananiambia mtumishi, nilitamkiwa maneno.
Yeah.
Na hayo maneno ndio anafanya. Hawa ni watumishi wa Mungu eti.
Ndio.
Lakini hawa wanasema huu ndio mlango kila siku mlikuwa hamuuoni. Si tumesameheana, lakini kwenye ulimwengu wa roho wenzenu walishabeba.
Kabisa.
Yamekwisha, yamekwisha. Kwa sababu anacheka, anacheka, anacheka.
Yamekwisha.
Zilikuwa roho ambazo tayari zilikuwa kazini kuhakikisha hicho kitu ulichokitamka. Kwa hiyo kumbuka maneno yote uliyotamkiwa, yashughulikie rohoni. Mwilini tumemaliza, mnacheka. Lakini kumbuka ulimwengu mwingine wa roho.
Mtumishi juzi alikuja binti moja anasema kwamba alikuwa anasali katika kanisa fulani hivi. Sasa akawa anakuja kwenye maombi hapa, anakuja kwenye maombi. Lakini siku moja mama mchungaji akamfuata nyumbani kwake. Akamwambia, fulani, mbona siku hizi sikuoni kwenye maombi? Nasikia unaenda kwenye maombi huko.
Vibaya station.
Huko wewe unaenda kwenye maombi huko. Mchungaji amekasirika sana. Ndio hicho tunachokizungumza sasa. Yaani mchungaji wa kanisa lake amemtuma mke wake aende kumwambia yule muumini, kwa nini unakwenda kwenye maombi kule? Akasema mchungaji amekasirika sana. Ameniachia maneno magumu mtumishi, sijui hata nifanyeje. Sijui hata nifanyeje.
Yeah.
Nikamwambia wewe angalie kilichokufanya uje huku na kilichokufanya ushinde ukaa pale ni kitu kipi.
Alafu hayo maneno magumu uliotamkiwa usiyapuuze tu kwamba hakuna chochote kitanipata.
Yeah.
Ingia kwenye maombi. Kuna maombi ya kufuta maneno, kuyafuta.
Kufuta maneno. Yeah.
Ndio maana ya ukombozi.
Yeah.
Hiki ninachokizungumzia saizi ni kipengele cha 7 kinachosema maneno yasiyo maana.
Ndio.
Ya kwanza tulisema asili ya familia zetu, sawa sawa na Kutoka 23 mpaka 5, anayosema maneno anayozungumzia juu ya kizazi mpaka cha 4.
Yes. Yeah.
Lakini Mungu ana rehema.
Kabisa.
Sawa. Tukaja hali kabla ya kuzaliwa, ukiwa tumboni mwa mama yako, hiyo mimba iliingia ingiaje?
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Mambo yalikuwa kuaje ukiwa tumboni? Nayo yanaweza kusababisha vitu pepo kuingia.
Mapepo.
Kuingia.
Shinikizo utotoni, wakati wa utoto mazingira yalikuwaje?
Kabisa. Yalikuwaje?
Uchafu, maneno, vituko, mambo mbalimbali yaliyotokea.
Yeah.
Wakati wengine wamelelewa kwenye upweke, Wengine mazingira,
Yeah. Mazingira ulioishi, majirani zako,
kampani ulizokuwa nazo,
environment ile unayoishi, mazingira yako.
Tukaja hisia za hofu. Unaona, kuna matukio ya kukuogopesha yalitokea, labda
Au tabia ya kuangalia ma movie ya ajabu ajabu ya kutishatisha.
Hiyo ni namba 5. Namba 4 ilikuwa hisia za hofu. Kuna tukio lolote linakuogopesha. Unaona, uoni watoto wakati mwingine akiona nguo nyeupe analia. Nini? Kuna kipindi mlimpeleka kuchoma sindano, akamwona nesi, akapata hisia fulani ya hofu.
Akamwona nesi au daktari.
Sasa akiwa katika ile hofu, kuna pepo aliingia pale.
Pepo la hofu limeshapenya.
Mapepo mengi huwa yanaingia wakati wa misiba, pale mnapolia kwa uchungu yanaanza kuna binti moja nikawa namkemea pepo, ikasema huyu alikuwa anamwaza sana baba yake marehemu. Akinyanyaswa tu na watu wanasema angekuwepo baba, angekuwepo baba. Kwani baba wanakosekana? Ndio maana Mungu akachukua nafasi. Baba akifa, yeye anajiita baba yatima.
Yes.
Mume wako amefariki, anasema mume wa wajane.
Yes.
Ili nini? Kuondoa lile gap. Mimi nakwambia watakuja mababa mizimu ya kukomesha.
Mimi nasema na mke wako akifa, Mungu anasema mimi mume wa wajane, lakini mke wako akifa
anasema niko pamoja naye, sitakuacha wala sitakupungukia.
Amen.
Neno linajitosheleza kabisa Unaona?
kabisa. Maswali yote majibu yake yapo.
Majibu yapo.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tukaona namna hiyo. Kipengele cha 5 kwamba tabia mbovu na matendo maovu.
Yes.
Wote huko tulikotoka kuna matendo tuliwahi kuyatenda maovu. Kuna tabia mbaya uliwahi fanya mpaka ukikumbuka unasema Mungu wangu, hivi ni mimi nilikuwa nafanya au Kuna viovu vingi vingi. Unapoona vinakuja kwenye kumbukumbu zako ni wakati wa kuomba rehema. Lakini visije mara kwa mara, unakuta mpaka kikija tu mwingine ni mhubiri mzuri, inapokuja kumbukumbu anakata hata mahubiri, anaona asilihubiri hilo jambo. Paulo anasema nalikuwa mtukanaji. Unaona?
Anasema alikuwa mtukanaji.
Sasa anaona ujasiri wa kuhubiri hiyo tabia kwamba nimeiacha. Na hiyo ndio inanionyesha kwamba Mungu anayeokoa yupo.
Timotheo Yupo.
Kama mimi nilikuwa hivi na leo niko hivi, hiyo ndio inatambulisha kwamba kwa nini tumuite Yesu Mwokozi.
Kabisa.
Ni kwa sababu mimi mfano ulio hai nilikuwa na tabia hii, leo nina tabia. Kwa hiyo usije, yani dhambi uliowahi kuifanya ikawa inakuletea mashtaka na kukuondolea ujasiri wa kufanya mambo fulani ya kimungu.
Ya kimungu.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tunapokumbuka hizo na wakati mwingine tukakumbushwa na Roho Mtakatifu vitu viovu au vilifanywa na wengine. Mmoja nilikuwa namwombea, sababu yake alikuwa anaua vibinti. Mabinti alikuwa anawaua. Sasa matokeo yake wajukuu zake hawaolewi, wana uhalali fulani. Sasa vitu vya namna hiyo ni vya kuangalia sana. Naona vitu vya namna hiyo ni vya kuangalia sana, maana la sivyo utajikuta unaingia kwenye matatizo ambayo yatakuletea shida. Na tukaona pia kipengele cha 6 kwamba kuwekewa mikono, sawa sawa na Timotheo wa kwanza 5:22. Kuwekewa mikono ni kitu cha hatari sana. Sasa siku hizi tuna sayansi na teknolojia. Mimi nilipokwenda Marekani nilikuwa nakumbuka nikiwa nasa watu hapa 2019 ya shughuli zilikuwa zimepamba moto. Sasa naondoka kwenda Marekani, nikasema Mungu wangu, Tamisi, mbona nitaboeka sana.
Fanyaje sasa?
Nikawa nimeenda Marekani. Sasa nafika, nasema Mungu, hivi hali itakuwa namna hii itakuwaje? Ndipo nikaongea na Kimaro, naweza nikawa na tutafanyaje ili mahubiri? Tukagundua kumbe YouTube na nini, naweza nikatuma nikalianzisha, nikasema tengeneza ka studio pale ndani. Lakini nikasema watakuwa wanasikia tu mahubiri yangu, nitawaombeaje? Itakuwa kwaje? Saa hizo nawazawaza, mtu akinielekea matatizo namwambia nitakuombea, Mungu akusaidie. Yani ninaendelea hivyo.
Lakini siku moja wakati niko kwenye maombi ya kufunga, ghafla mtu akanipigia simu. Nakumbuka ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa.
Mm.
Akaniambia, mtumishi, nina tatizo hili na hili, nimesikia mafundisho yake. Nikasema ni kweli kabisa. Ndani nikasikia muombee. Kwenye simu nikaanza kumuombea pale pale.
Mm.
Ile kumuombea kitu kikatokea.
Mm.
Nikasema kumbe sio tu kuwekea mikono na kwenye simu sauti.
Mm. Kwenye simu. Mm.
Ilo kwenye Biblia sijaliona kwamba mtapigia simu na watu
Utafunguliwa.
Kumbe simu hazikuwepo enzi hizo, lakini Mungu wetu anakwenda na teknolojia pia.
Eh.
Wewe bwana, tangu siku hiyo nilikuwa wakati mwingine silali. Masaa 24 unapiga kazi, watu wanapona, wanafunguliwa.
Mm.
Naona kama huyo niliyekuwa naongea naye sasa hivi Marekani, mtu anafunguliwa kule. Kwa hiyo hata kwa njia ya simu pepo anaweza kuingia.
Anaweza kuingia.
Unaona, wengine wamepigiwa simu akasikia tangu siku alipopokea ile simu akili haiendi tena.
Na anaweza kuondolea.
Kwa hiyo roho zinaweza zikaingia pia kwa maneno.
Mm.
Wengi nimekuwa nikuwaombea, utakuta walikuwa naongea tu na mwenzake. Mama mmoja akasema, huyu tunasali pamoja naye, lakini tukianza haanzagi Bwana Yesu asifiwe, anaanza hello, vipi mambo? Unaona, kumbe ni mchawi, japokuwa anajiita ameokoka.
Mm. Mm.
Akisema tu hivyo, huyu mambo yake yote yanaharibika.
Yote yanaharibika. Mm.
Kumbe akisema vile, na wengine unakuta ile hata ile kushtuka. Kuna wengine si unapokea simu ukasema ili nalo, halafu unabonyeza simu unasema hello, vipi mwaya, lakini moyoni umeshasema ili nalo limepiga tena, hasa kwenye mambo ya madeni madeni.
Mm. Ila. Mhm.
Sasa unapokuwa katika ile hofu, kama mtu anaachilia roho zinakupata.
Ah, nakupata.
Unaona?
Ndio.
Kumbe hata unapopokea simu hakikisha unapokea kwa jina la Yesu. Sawa? Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho ambayo yanawapa pepo mlango.
Kabisa.
Kwa hiyo sio tu kwa kuwekewa mikono, lakini kuna pia kwa njia ya simu.
Mlango wa kuingia.
Na sasa tunaona hata kwa kuona, ili mradi vinaingia kwenye nafsi yako, pepo anapita pale.
Kabisa. Kabisa.
Hakikisha uwe makini sana.
Ndio.
Unapokiona kitu kipe tafsiri ya kimungu saa hiyo hiyo. Unapopokea simu maneno yanakuja yape tafsiri ya kimungu muda huo huo.
Muda huo huo. Yeah.
Neno linasemaje? Nimeona neno linasemaje? Hicho ndicho kitu cha kukuwahi.
Mm.
Sio
Kanipigia.
unapokuwa na hisia kali, unaona,
Mm.
Unafungua milango.
unafungua milango.
Yeah.
Leo ilikuwa ni maneno yasiyo na maana. Mathayo 12:36 mpaka 37.
Yeah.
12:36 mpaka 37. Yeah.
Inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Basi hebu nianzie 33.
Mm.
Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya.
Mm.
Kwa maana kwa matunda yake mti utambulikana.
Mm.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Moyo wake.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa hiyo haya maneno hayaji by surprise. Sije ukalopoka maneno mabaya ukasema imejitokea tu, ndiyo yalijaa moyoni mwako.
Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo chunga sana unajaza vitu gani kwenye moyo. Wengine wanaangalia movie hizi za Kinigeria, watu wanatukanana, wanafanyiana action mbaya mbaya, na wewe umekodolea macho. Mimi nakwambia hiyo umewekeza. Ipo siku litakutokea tukio kama lile lile. Kitakachotokea utachukua ile movie na wewe utaanza kuonyesha action zile zile.
Utaibeba picha. Mm. Mm.
Kwa sababu vile unavyoviangalia unawekeza. Unakuta oh, huyu mwanaume jamani, ona anavyomfanyia mke wake. Huu ukatili gani, ukatili gani wewe unayeangalia. Biblia katika Filipi inasema yoyote aliyo ya staha, yoyote aliyo na sifa njema, yoyote yoyote hayo ndio mnayatafakari.
Ndio tafakari.
Unakodolea movie unasema hii movie nzuri, Amemnyanyasa kweli, ni movie nzuri namna gani? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu unavihifadhi moyoni kesho. Wewe nikupe mfano rahisi tu. Umepanda kwenye basi, unakutana na wimbo wa nani hii. Utakuta unashuka, kale ka wimbo kanaanza kuimba. Umeokoka. Unakuta tu kameanza inde, unakuta shindwa pepo. Kameingiaje? Kusikiliza tu. Unaona? Kwa hiyo tuwe makini sana. Anasema ndani ya moyo wako hiyo akiba huwa inatunzwa. Inatunzwa. Ipo siku tutachangaa kimelipuka. Ndio maana tunatakiwa kutunza sana neno la Mungu mioyoni mwetu. Neno la Mungu ni la muhimu kutunza.
Kabisa.
Ili tatizo linapotokea neno linakuja fyap. Unaona?
Kabisa.
Unapokutana na changamoto linakuja neno chap.
Kabisa.
Unaona? Mfano ninapokuwa nakemea mapepo, yaani unakuta tu neno linajileta tu.
Kabisa.
Unakemea neno linajileta tu. Linasema hivi neno linajileta. Na pepo nguvu, neno ndio linamaliza pepo.
Kabisa.
Ukisikia upanga wa roho unafyeka mapepo. Upanga wa roho ni neno la Mungu. Neno la Mungu unapolitamka pepo hawezi kufurukuta. Hawezi kufurukuta. Unaona? Kuna dada mmoja nilipata ushuhuda wake, nasikia wakati amevamiwa. Amejikuta amekwenda kwa mwanaume, amefika ile kutaka kufanya zinaa, ghafla neno lilimjia kwamba nitafanyaje ubaya huu nimkose Mungu wangu. Lile neno lililipuka ndani ya moyo wake. Lililipuka. Akamwambia alimwacha kijana ndani ya katiza nje safari. Neno kamwacha jamaa kwenye kitanda.
Hallelujah.
Ndio maana Daudi akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisitende dhambi. Nakwambia huna neno ndani, dhambi unaingia. Maana neno ndio linamshinda shetani.
Kabisa.
Nawaandikia vijana kwa kuwa mnazo nguvu, mmemshinda mwovu. Neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani. Unaona? Kwa hiyo hebu jitahidi kuweka neno, la sivyo maneno yasiyo na maana yatalipuka. Na yanaingiaje? Wakati mwingine kukaa tu barazani pa wenye mizaa, mizaa kibao. Hey, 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 hey. Haya, ukitoka tu ndio vinalipuka hivyo moyoni mwako. Ndio vinalipuka hivyo. Mizaa wakati mwingine maofisini. Uwe makini sana. Watu wengine wametumwa na shetani tu waongelee demu wa jana bwana. Yaani ilikuwa wanaongelea makusudi, wewe umekaa kwa pembeni pale na wewe umetega tu sikio. Unasikiliza story, yanaingia na kwambia utafika utaota hivyo vitu. Kwa hiyo uwe makini sana kitu gani kinaingia moyoni mwako. Maana kuna saa utakitamka. Hata kama hujakitamka utakiwaza.
Kwa kupitia kusikiliza.
Kusikiliza. Anasema basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Na shetani anajua akitaka kukuhukumu anasubiri neno ulopoke tu. Ukishalitamka hilo neno atakuhukumu kupitia hilo hilo neno.
Kabisa.
Wakati wa kujifungua, ule wakati wa uchungu au maumivu makali karibu mtu au mtu amezidiwa, kuwa makini na maneno unayoyatamka. Tamka neno la Mungu. Unapoona inakuja kinyume, kumbuka Mungu amesema nini, iseme tu. Itakusaidia sana.
Kabisa.
Unawapa nguvu malaika. Kama mapepo wanadaka.
Kabisa.
Na nashukuru sana hii amenaswa ya mwisho imetufungua sana.
Kabisa.
Maneno ndio alikuwa amemfunga huyu mtu.
Yeah.
Mapepo wachawi wanaangalia neno la, hebu fungua hilo faili. Neno gani liliwahi tamka kakiwa tumboni? Kalipozaliwa, kalipokuwa shuleni, mwalimu wake alisemaje?
Yeah.
Huyo alisemaje? Hey. Kwa hiyo Madhabahuni kwake.
Na kule madhabahuni kwake. Nabii alisemaje?
Waliwahi kosea, walifukuzwa, aliwahi tengwa. Yaani wanakufanyia research mpaka wanakuta fursa, wanaingiza kitu chao. Kwa hiyo tuwe makini kuwatamkia watu maneno. Anasema kwa kuwa maneno yako, kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie kufuta maneno kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kama unakumbuka kuna maneno ambayo ulitamkiwa na ndio wanawapata kwenye familia, futa. Ukiona bado yanakomaa, yalete check up.
Amen.
Tuyashughulikie.
Ni nafasi yako sasa.
Ya, ni nafasi yako.
Amen, amen.
Okay. Kwa hiyo lakini jambo la muhimu sana katika haya yote tunayoyasema ni kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hilo ndilo jambo la muhimu sana. Na mimi kama missionary wako Weekend hii tutakuwa hapo Unga Limited. Unga Limited, watu wa Unga Limited, fursa mmepata. Sinoni mnara wa Voda, kanisa linaitwa la Ukombozi kwa mchungaji Jackson. Kesho tunaanza kushusha vyombo vyetu pale. Tutakuwa pale tukiimba, tukisifu, tukiomba na mtu mmoja mmoja kwa raha zote. Na nashukuru Mungu amenipa fursa. Lile eneo ndio nilianzia kazi Unga Limited.
Kabisa.
Nikilea watoto 200 kama coordinator. Kwa hiyo naamini watoto niliowalea mwaka 2000 tawakuta pale.
Amina, amina.
Pia wale mabilionea napenda kuwaambia fursa ya kutembelea watoto yatima. Na leo Mungu amenionyesha kabisa jinsi ambavyo nahitajika kuwahudumia yatima. Wengi sana wanakuja. Kwa hiyo mishonari anakuambia leta chochote Mungu atakachokuongoza kuanzia leo, kesho mpaka Jumamosi asubuhi tutakuwa tunaelekea. Kuna kituo cha yatima pale jirani, tutakwenda kuwasupport. Kwa hiyo karibu wewe ambaye unaguswa na hayo. Namba yangu ya simu, labda mwingine anaweza katuma hata sadaka yake ya kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya yatima. Kumbuka Injili ni hela. Ukisikia missionary anatoka, ujue support yako inahitajika. Kwa yale mabilionea kama mkao sawa. Namba ni 0743 60 58 79. Ya na namba ya sadaka ni 0748 000 171. Namba ya maswali admini ni 0683 444458. Na Ngulelo pia Jafari atakuwepo saa 2. Sema Bwana Yesu, ninakupokea.
Bwana Yesu, Ninakupokea.
Uwe Bwana, na Mwokozi wangu.
Uwe Bwana Na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani, na mapepo yake yote.
Namkataa shetani Na mapepo yake yote.
Nakupokea Yesu.
Nakupokea Yesu.
Uwe Bwana, na Mwokozi wangu.
Uwe Bwana Na Mwokozi wangu.
Mungu akubariki, umeokoka.
Amen.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Kwako Mgasha.